Ukuu wako unaanza ndani yako. Nataka unielewe, ukuu wako hauko kwa watu, ukuu uko ndani. Vision yote tunayoiona hapa White Lake iko ndani ya mtu, haitoki nje ikaja ndani, inatoka ndani inaenda nje. Kwa hiyo ukuu wa jambo lolote unalolitaka huanza ndani, alafu linakuja nje. Watu wa roho huanza kuona ndani kabla ya nje, na hapa ndiko kuna vifungo na uharibifu, kwa sababu wao huanza kuchungulia sana ukuu wa ndani kabla ya mambo kuwa dhahiri. Akafika gerezani. Nikusomea kitabu cha Mwanzo. Nilisoma kitabu cha Mwanzo 20 na ngapi?
39.
Inasemaje?
Mstari wa 20, Biblia inasema bwana wake akamtoa Yusufu
Ndio. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani,
akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme,
mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani.
naye akawemo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili.
akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Haleluya, stop mahali hapo. Nikasema hakuna mkuu yoyote bila kibali. Haupo ukuu wa taasisi bila kibali. Haupo ukuu wa biashara bila kibali. Hakuna ukuu wa huduma bila kibali. Ukuu wote unaendana na kibali. Sasa kibali kiko kwa namna mbili. Kuna kibali mbele za Mungu na kibali mbele za wanadamu. Ukuu wako ni lazima ujue kutafuta kibali mbele za Mungu na wanadamu. Kwa sababu Sauli alikataliwa kuwa mfalme na Mungu, ila wanadamu hawakujua kama Mungu amemkataa. Daudi alitafutwa na Mungu kwa sababu alipata kibali kwa Mungu. Daudi anatafutwa na Mungu, na alipowekwa sasa, kazi ya mafuta yanaondoa giza. Kazi ya Roho anapokuja yanaondoa giza, aweza kukataliwa. Ndio maana Roho anapokuja yeye ni mafuta. Hakuna mtu mwenye Roho Mtakatifu kibali chake kikakakamaa, uso wake ukapauka. Hakuna mtumishi anayehubiri Injili hali amejazwa Roho Mtakatifu, uso wake ukabaki umepauka. Haupo. Ukiona sura ya mtumishi imekaa kama skeleton, huo unajua hapo kuna shida. Shida hiyo humo ndani kuna mzimu au kuna roho kutoka gizani. Yaani hakuna mtumishi sura yake inatisha, hata kama ana sura mbaya kama mimi, ila mafuta yanakuja kuficha ubaya wote wa sura. Sio sifa ya Kristo Yesu. Yaani hata kama una sura mbaya kama mimi, ila Roho wa Mungu akija akawa mafuta kwako, watu hawaoni sura mbaya, wanaona mafuta yanatiririka. Ndio maana Roho akija ndani yako, kazi ya kwanza ni kukupa kibali mbele za watu, maana kwa Mungu umepata kibali. Ndio maana Roho akaja ndani yako. Leo hii nitaachilia hii neema kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana anasema Jumatano nitakupaka mafuta kwa ajili ya hii kazi.
Amen.
Kuna watu wameitwa wanahubiri Injili ila kibali ndani yao hawana. Kuna watu mna maono, kibali katikati ya watu hamna. Endelea, nasema
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa
alipopata kibali mbele ya mkuu wa gereza, mkuu wa gereza akayaweka mambo yote. Kwanza wafungwa wote wakawa chini ya mikono ya Yusufu.
waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Ndio yote yaliyofanyika gerezani, Yusufu ndio aliamua jinsi ya kufanya kazi ya kibali mbele za watu. Hiki ni kibali kwa wakuu, unielewe sasa. Kuna kibali mbele za watu, alafu kuna kibali mbele za wakuu. Kuna mtu uko kwenye line ya kukutana na wakuu, tafuta kibali cha kusema nao. Uko kwenye line kabisa, unajua kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna sijui makatibu wakuu kiserikali, kuna wakuu wa taasisi na kampuni mbalimbali, kuna wakuu wa kibiashara wapo. Yaani kwenye Dar es Salaam kuna top in business, hao ni wakuu kibusiness. Namna ya kukutana nao ni lazima upate kibali cha wakuu wa kibiashara. Kinaitwa kibali cha wakuu, sio kibali cha watu wote. Maana yeye hana kibali cha yeye top ana kibali kwa watu wote. Ndio maana bidhaa yake tunainunua, ndio maana chochote anachokianzisha tunakitaka, kwa sababu Na kibali kwa watu wote. Wewe mpaka upate kibali cha wakuu, kwa sababu yeye kaisha kuwa mkuu. Kukutana naye ni kibali, namna ya kukitengeneza kibali, alafu huyu mtu akaruhusu kuachilia. Sasa unisikilize, kile kinakusaidia, kile kibali kinakupa nini? Kile kibali kinakupa nini? Kwa nini shetani anadili kuharibu vibali vya watu? Maana hapa ndiko kuna nguvu ya kupokea, hapa ndiko kuna nguvu ya kuongezeka. Hakuna mtu mwenye kibali akafilisika. Hakuna taasisi yenye kibali ikabaki kawaida.